Kuyakumbuka mambo makubwa yaliyosababisha mpaka leo Uislamu ukatufikia sisi Zanzibar. Laitani si matukio hayo, Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu yake na ushindi, leo tusingekuwa tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na ndugu zetu Waislamu waliokuwepo pamoja na Mtume siku hiyo, waliuhami Uislamu, ukaja kwetu Uislamu baidau naqi la ghubara alayhi, msafi hauna vumbi. Fa'tanaqnahu, sisi tukaukubali, na hapa tumekaa hatukukalishwa na lolote isipokuwa Uislamu huo. Sasa kulitokea nini mwezi 17 Ramadhan katika mwaka wa pili Hijria? Ndugu zangu Waislamu, niazimeni masikio yenu kwa siku ya leo, tutaje baadhi ya tukio kubwa lililotokea mnasaba wa siku kama ya leo. Tena tukio hilo lilitokea siku ya Ramadhani ya 17 Ijumaa. Na Ijumaa kwa mujibu wa sisi Waislamu wa inaingia usiku wa Alhamis, lakini imepitana kidogo tu na siku ya leo. Leo ni Jumamosi. Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa, ilikuwa linafanana mno kwa siku ya leo. Tukio hilo ni tukio la vita vya Badr, vita ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye wala askari wake hawakuvitarajia. Ghazwa ni vita alivyopigana Mtume. Saria ni vita ambavyo Mtume alipeleka jeshi, na wanachuoni wa historia wanasema Mtume aliwahi kupigana vita zaidi ya 27 ghazwa, na alipigana saria kwa kuwatuma wanajeshi saria zaidi ya 47. Na vita miongoni mwa vita vikuu ni vita vya Badri na vya Uhudi na vya Khandaq na vya Hunain na vya Tabuk na Bani Quraidha na Bani Mustaliq. Hivi ni vita katika vita kuu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amevishuhudia. Katika vita hivi ni vita 9 alipigana, alishiriki yeye mwenyewe ndani akibeba upanga, na alikuwa akionyesha ushujaa wa hali ya juu. Watu wengine tukimzungumza Mtume kwamba alikuwa anapigana, nyoyo zao zinakuwa zinawapa taswira, alikuwa anapigana vipi? Na mtu akipigana lazima atakuwa na hasira, mtu akipigana lazima atadhihirisha mambo ya ushujaa. Na tunavyosomewa na Qur'ani kwamba Mtume alikuwa na huruma. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Allah anasemaje? Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Picha hizi mbili utaziekaje sawa baina ya Mtume na kamata upanga, na huku Mwenyezi Mungu anasema yeye ni rahim, mwenye huruma, mpole, mcheshi. Mtume alikuwa na huruma mahala pake pa huruma, na Mtume alikuwa rahimu mahala panapohitajia huruma. Mahala pa ukali Bwana Mtume alikuwa hana maskhara na alikuwa shujaa. Saidina Ali anasema kana alqaumu idha laqiya alqauma washtadda alba'su, watu walipokuwa wakikutana na maadui Waislamu na vita vikawa vikali, ittaqaina birasulillah, ngao yetu ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Angalia Ali anamsifu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakuwa mtu soft, mkono wake laini, kazi yake kutizama sura yake tu, hamu yake asubuhi ajione ni mzuri kiasi gani katika kioo. Hapana, Ilikuwa wakisimama watu wajhan biwajh, watu wote walivyokuwa wanauoga, kunna yattaqina bi rasulillah, ngao yao ilikuwa Mtume, wanakimbia nyuma ya mgongo wake. Mara nyingine anasema fala nara ashja'u nnasi bi'a'daihi minhu, hatujawaona kuona mtu shujaa mbele ya maadui zake kuliko Mtume Muhammad. Alikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vita vya Badri vilivyopigwana katika mwezi wa 17 kama tarehe ya leo, ilikuwa ni lazima tuvitaje kidogo, tujikumbushie mambo makubwa kama yale yaliyopita. Mtume alikaa Maka kwa muda mrefu, hagombani na mtu, hapigani na mtu, na Waislamu wakibughudhiwa ashadda albaghdha, lakini akiwaambia msirudishe ngumi, msirudishe upanga, msirudishe teke, kaeni kimya, kwa sababu Mungu hajanipa ruhusa tupigane nao hawa. Kuna baadhi ya watu wanasema Uislamu umeenea kwa sababu ya upanga. Intashara alislamu bisaif, Uislamu usingeenea, lakini watu walikamatiwa upanga, ikabidi hawana jinsi, lazima waseme naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana, Uislamu haukuenea kwa upanga. Uislamu ulienea kwa dawa. Uislamu ulienea kwa makarimul akhlaq. Bwana Mtume alipopeleka barua Misri kwa Muqawqis, kiongozi wa Misri, kwamba aslim taslam, silimu utasalimika, utapata ujira mara mbili, na kuahidi utapata pepo kama mbingu na ardhi upana wake. Muqawqis aliyaona maneno ya Mtume ni maneno maakuli, akasema sijawahi kuona katika ardhi hii mtu anasema maneno ya busara kama huyu. Sasa mimi nitampelekea zawadi. Akachukua asali akampelekea zawadi, akachukua daktari akampelekea ni zawadi, akachukua jariyatain, watumishi wawili wa kike, akampelekea Bwana Mtume Muhammad kama ni zawadi, akachukua na kipando ngamia akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni zawadi. Sasa cha kushangaza, watoto wawili wa kike au wasichana wawili waliotumwa kama zawadi kwa Mtume, njiani walisilimu kabla ya kufika kwa Mtume. Sayyida Maria al-Qibtiyya ambaye ilikuwa ni milkul yamini ya Bwana Mtume aliyemzalia mtoto anaitwa Ibrahim, na Sayyida Sirin ambaye ilikuwa ni ndugu au dada wa Maria al-Qibtiyya, walisilimu njiani. Walipofika kwa Mtume, Mtume aliwauliza, ma alladhi dafa'akum ila al-islam, ni kitu gani kilichowaleta katika Uislamu hata hamjafika kuniona mimi? Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anha akasema, laqad arsalu ma'i rijalan min ashabik, nilipokuwa njiani niliandamana na msafara, kiongozi ni mmoja katika sahaba zako. Walivyokuwa wakiamiliana nami njiani, heshima yao kwangu na ndugu yangu, laqad kanu ashadda hirsi min ikhwati, walikuwa wananiheshimu hata kuliko ndugu zangu nyumbani. Faqultu fi nafsi, nikajiambia katika nafsi yangu, e Maryam, inna alladhi rabba haulai la yumkinu an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqa, aliyemlea huyu anayeniheshimu hivi haiwezekani kwamba ni mtu wa kawaida, huyo atakuwa ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo lilonifanya mimi nisilimu. Maria al-Qibtiyya alisilimu kuziona tabia za sahaba tu aliyelelewa na Mtume Muhammad. Uislamu haukuenea kwa upanga abada. Sasa kwa nini Uislamu ulitumia upanga? Baada mankasara alqalam, baada ma qata'u lisan, makafiri walipoukata ulimi na kalamu kuvunjika ya hiwar na dhulma kuzidi, ndipo amri ya upanga kutolewa ikashuka. Allah anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Udhina, Allah anasema udhina, wamepewa ruhusa waumini kwa sababu wamedhulumiwa. Wamepewa ruhusa ya nini? Ya kupigana, watoe upanga.
Waue watu na wao kama wanavyouawa. Udhina lilladhina yuqatalun, wamepewa ruhusa wanaopigwa vita, yani wamepewa ruhusa Waislamu kupigana vita kama wanavyochokozwa na wao warudishe mapigo. Likulli fi'lin raddu fi'l. Makafiri walipozidi kipimo cha dhulma, ikaja amri na nyinyi piganeni nao, lakini wakikufanyieni uadui, fanyeni uadui kwa kadri ya uadui waliowafanyia. Wakikutendeeni jambo lolote baya, lipeni kwa kadri ya ubaya wao, msizidishe zaidi ya ubaya wao. Basi hii ilikuwa ni amri sasa kwamba green light, pigana Muhammad, kwa sababu ameshakaa muda mrefu Maka bila ya vita, amekuja Madina bado wanachokozwa tu, mali zao zote wamezichukua makafiri Maka. Mtume hana nyumba, hana chochote, nyumba zote wamezimiliki wao. Mali za masahaba walivyohama, mtu akichukua mali yake anaambiwa la ataitana saaluka, ulikuja hapa huna mali, kama unahama hama peke yako, mali wacha hapa hapa. Kwa hiyo mali za Waislamu zote wakawa wanazo makafiri, na hatuwezi kufanya jambo bila ya mali, hatuwezi. Kuna baadhi ya watu wanasema mali ni mtihani mkubwa, alafu wanatafsiri mali kwa njia ambayo kwa hakika sio sahihi. Ni mtihani, hawaubainishi mtihani huo ni mtihani kiasi gani, lakini mali ina umuhimu mkubwa. Kama si mali tusingekaa katika msikiti mzuri huu tukawa tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Na Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, nimetangaza biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mpigane jihadi kwa vitu viwili, nafsi zenu na mali zenu. Mali ina umuhimu wake katika jamii. Ndio mshairi wa Misri Hafidhu Ibrahim anasema bil ilmi wal mal yabni nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu hujenga dola yao. Lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, dola haijengwi na ufukara wala ujinga. Vitu viwili hivi vinabomoa dola, ujinga na ufukara. Lazima dola ipate mali ijenge dola yake, lazima dola ipate ilmu ijenge dola yake, na lazima jamii iwe na elimu ipate kufaulu, na lazima jamii iwe na mali ipate kwenda mbele. Bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum. Ujinga abadan. Nasema aljahlu yahdimu baita alizzi washaraf, ujinga unavunja nyumba iliyotukuzwa. Wal ilmu yarfa'u baita la imada lah, na elimu inajenga nyumba ambayo nguzo haina. Hivi vitu viwili lazima watu wavieleze vizuri mbele ya umma. Sio kwamba Muislamu asitafute hela, asitafute pesa, asifanye biashara. Tutawapiga vipi vita hao? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, siku miongoni mwa siku akasikia kuna msafara wa makafiri Makuraishi wa Maka unatoka unakwenda zao Sham kwa ajili ya kwenda kuchukua biashara. Mtume akasema msafara huo ni mali zile zile zetu walizozichukua, kwa hiyo tuna haki ya kwenda kurudisha mali yetu. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, kuna watu wanashabihisha jeshi la Mtume kama maninja waliokuwa katikati ya njia, kazi yao kuiba mali. Hawajaisoma historia ya Mtume vyema, na watoto wetu hawana busara njema kama hawajapitia katika history ya Bwana Mtume Muhammad wakamjua. Unajua mtu akipita hapa akikusalimia asalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, utakuwa unaitikia huku unasinzia sinzia. Lakini baadaye watakikuuliza unajua nani alikuwa mkia? Hapana, simjui. Humjui? Na yule ndo waziri kiongozi hivyo wa Zanzibar. Ala, akipita tena asalamu alaykum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, unanyanyuka unamfuata, pengine atakupa mahela au atakupa cheo. Na haya mnayafanya kwa sababu mwanzo hukumjua ni nani yule, lakini ulipoambiwa ni fulani bin fulani ulikuwa active na nashit kwa sababu umemfahamu. Na hiyo ndio tabia ya mwanadamu, asiyemfahamu hawezi kumthamini.